Na ajenda ya kufahamiana. Kimsingi tumeshajitambulisha, lakini na mimi nafikiri sikujitambulisha binafsi, lakini nafikiri mnaniona tu, tunaonana, tuna muda kadhaa, lakini naomba na mimi nitumie nafasi hii kujitambulisha. Kwa majina anaitwa Juma Saidi Kanyinda ambaye ni katibu tawala.
Kwa majina naitwa Nyaska Ali Mageja. Nyaska Ali Mageja. Ni mzaliwa wa Mangaka. Naongea kwa upande wa bodaboda. Bodaboda huwa tunakamatwa, uwezo wa kulipa faini tunao, lakini tunawekwa ndani.
Sasa Kimanyewa. Mimi kero yangu Adija Bushati. Ehe. Kero yangu mimi bado ipo kwa nani, hela zetu ambazo tulilipia viwanja kule stendi kule. Tuliambiwa huu mwezi wa 10 tutapata. Sasa naona mpaka leo hii hatujaitwa wala kuambiwa zile hela mtapata lini. Kwa hiyo naomba tusaidiwe hizi hela zetu tuzipate, kero yangu hiyo.
Tipa la kutilia takataka, ushuru wanachukua 3,000 3,000, gari halifiki.
Mheshimiwa Mwenyekiti na mkuu wa wilaya yetu, inawezekana hili swala usilijue vizuri, lakini hili swala pia kwenye kikao kama wiki 3 zilizopita tulikuwa kwenye ukumbi wa Nyakanyaka pale liliongelewa, na mimi nilikuwepo na alijibia vizuri kabisa Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa halmashauri ya wilaya. Lakini tu kwa uelewa pamoja na wewe ujue kinachoongelewa ni nini, labda nitajaribu kuongea kidogo tu kwa ufupi na kwa haraka zaidi. Ni kwamba baada ya upimaji wa kiwanja cha stendi kukamilika, halmashauri ilikuja na mikakati kupitia vikao vyake vya management, ilikuja na mikakati ya kutaka kuifanya stendi ile iwe busy, ifanye kazi. Sasa katika kutaka kuifanya iwe busy ni pamoja na kuhakikisha inakuwa na frame za biashara ili watu wawe busy. Huo huo halmashauri ikija na mkakati ule ilikuwa ishaandika andiko la kuomba fedha kwa wahisani kwa ajili ya kujenga ile stendi. Kwa hiyo mkakati ule wa kuifanya iwe busy ilikuwa ni baina ya wafanyabiashara binafsi na halmashauri kuingia ubia, wachangie fedha ili wakatiwe viposheni pale stendi kwa ajili ya kujenga frame zile. Kwa hiyo watu wale ni wengi, ni zaidi ya watu 200, na hawakuwa wananchi tu wa kawaida. Watu wengi wapo, nadhani mpaka waheshimiwa madiwani wapo kwenye ile orodha, watumishi wa halmashauri wapo, na baadhi ya watumishi wa taasisi zingine wapo kwenye ile orodha, pamoja na wafanyabiashara wa wananchi wa kawaida wa hapa Mangaka wapo, jumla kama ni watu 200 na kitu. Kwa hiyo wakawa wamechanga zile fedha. Walivyochanga zile fedha, muda si mwingi sana lile andiko likawa limejibiwa. Kwa hiyo muhisani akaweka zile fedha, ilikuwa ni almost bilioni 2 na kitu. Ndio ile stand ikawa imeanza kujengwa katika mfumo unao.
Kweli tuna changamoto ya gari ya taka, na mara ya kwanza tulikuwa tunatumia gari yetu ile lori la halmashauri kwa ajili ya kuzoa taka, na tunaitumia pale inapo hali ya taka inapozidi. Awali tulikuwa tunachangisha hela shilingi 3,000 kwa mwezi, lakini baadaye lile gari likawa linazidiwa uwezo, yaani linakuwa na majukumu mengi sana. Mwisho wa siku tukaona kwamba hatuwezi kukizi kuzoa taka kila Jumanne na Jumaa na Alhamisi, siku mbili, yani siku mbili katika wiki. Mwisho wa siku tukaacha, tukatoa taarifa kwamba sasa hivi taka kila mmoja, na ndivyo ilivyo kwamba kila mmoja ana jukumu la kukusanya taka zake na kuzipeleka dampo. Namna sahihi tukasema kwamba tunaleta utaratibu, tumetangaza zabuni, mtu ambayo ana uwezo wa kuzoa taka akaingia ubia na halmashauri ili aweze kukusanya taka kwa wananchi na atoze zile tozo za taka. Mwisho wa siku yeye awe na jukumu la kukusanya taka hapa mjini na kupeleka dampo. Kwa sasa hivi tuna changamoto ya gari. Gari letu sasa hizi linahudumia miradi halmashauri kwa moja kwa moja kwamba tutahusika kuzoa taka. Tumekwama kwa sababu ya uwezo wa gari tuliokuwa nalo. Kwa hiyo sasa hizi tupo kwenye utaratibu wa kumpata mzabuni aweze kuzoa taka, ila hali inapozidi Ndipo tunapokuja nini, tunasitisha ule mradi wa kwenda kufanya kazi katika miradi yetu, tunakuja kuzoa taka. Mara ya mwisho nakumbuka tumezoa hiyo tenda, tulishaitangaza
Umeshatangaza hiyo tena? Lini inafunguliwa?
hiyo tenda. Saizi wanashughulika na watu wa manunuzi. Tumepewa grace period ya mwezi mzima ili watu wale wanaotaka waombe, na sasa hivi kwa sababu tunaomba online, kwa hiyo mpaka kunakuwa na siku maalum ya kuja kuifungua kwa ajili ya nani.
Deadline lini ya kufungua ni lini?
Hii tuliweka mpaka tarehe 30 mwezi wa 10, kwamba wale wanaoomba sasa waombe, tukishafikia mwafaka tutafungua, tutakaa mezani kwa ajili ya kuja kuzoa, kwa kumpa kazi ya kuzoa taka.
Basi harakisheni.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kunipa nafasi hii kuweza kutoa ufafanuzi kutokana na kero zilizowasilishwa na maafisa usafirishaji hasa madereva bodaboda. Nikianza na nyasi kahari, wanakamatwa na kuwekwa ndani badala ya kulipa faini. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kabla ya kuanza operesheni hii ya kamata bodaboda au waendesha pikipiki wasiofuata au wasiotaka kufuata sheria, hasa kwenye swala la kuweka side mirror, uvaaji wa helmet, mkuu wa wilaya aliyokuwepo alitoa tamko hili. Baada ya sisi kulipokea, nilitoa angalizo kwamba sitaanza zoezi hilo la kufanya operesheni hiyo. Kwa hiyo nilitoa muda wa uangalizi kwamba kwa wale ambao hawajaweka vyombo vyao side mirror na ambao hawataki kuvaa helmet wafanye hivyo. Kwa hiyo baada ya wiki, ilichukua kama wiki mbili, tulianza hiyo operation. Asilimia kubwa ya maafisa usafirishaji wametii kwa kuweka vyombo vyao vya moto side mirror na baadhi kutumia matumizi ya helmet. Sasa niseme kwa wale wanaokamatwa na kuweka mahabusu kwa kipindi hiki na kushindwa kulipishwa faini, kuna aina mbili za utekelezaji wa sheria. Kanuni zinatutaka sisi kulipisha faini papo kwa papo, na pale inapoonekana kwamba mtu huyu amekuwa anakaidi mara kwa mara, badala ya polisi kutoa faini kwa wakati huo, sasa tutamkamata, tutamweka mahabusu, tutamchukua maelezo yake na baadaye tutamfikisha mahakamani. Kwa hiyo unapoona unawekwa mahabusu, unazuiliwa, ni hatua za kwenda mbele zaidi, kwamba utachukuliwa maelezo. Baada ya kuchukuliwa maelezo, tutakupeleka mahakamani kwamba sisi jitihada tulizozifanya inaonekana imeshindikana. Kwa hiyo tunatumia aina nyingine, mekanizmu nyingine ya kuhakikisha kwamba wewe unatii sheria bila nini? Bila shuruti.
Mwenyekiti wetu, mkuu wetu wa wilaya, waheshimiwa madiwani, wataalamu wetu toka halmashauri yetu na wote mliohudhuria hapa. Awali ya yote, kama nilivyosema, tumeweza kufahamiana, lakini mbali ya kufahamiana, kueleza Nanyumbu yetu tulionayo tunataka iende wapi. Nimetangulia kwenu kwamba mueleze kero mlizonazo na kila kitu umeeleza, lakini nasikitika kwamba ni kero zote za muda mfupi za leo tu. Hakuna kero ya miaka 100 inayokuja, hakuna kero ya miaka 1000 inayokuja, kwamba Nanyumbu inayotaka kuja tunataka iweje miaka 100 inayokuja. Ni kero ya chakula cha leo, kesho usahau. Lakini pamoja na hayo, nawashukuruni sana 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 za changamoto mbalimbali ambazo zipo ndani ya wilaya Nanyumbu na wataalamu wote au OCD jinsi mlivyojieleza. Nimefurahi kwa uwazi wenu. Maana mtu anatamka ulicho nacho, unazungumza ulicho nacho, na ndio msingi mkubwa wa mikutano kama hii, kubaini changamoto hizo nazo na kupata majibu. Kwa ndugu zangu, nawapongeza sana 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 sana. Mimi naitwa Daktari Steven Isaac Mwakajumilo, natokea Mbeya.
Kwa nipo hapa rasmi kikazi kuanzia Jumatatu kushinda jana. Mojawapo ya jukumu kubwa nitakalofanya ni kuzunguka maeneo yote, iwe ya kwenye vijiji, iwe kwenye kata, iwe kwenye ofisi zote na mitaa yote, kubaini changamoto au mahitaji ya wananchi, ikiwa na lengo ya kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wananchi. Kama tutafanya kazi kama mchwa usiku na mchana, lakini hatujui wananchi wanaishije, zao zikoje, kazi yetu ndugu mwenyekiti inaweza kuwa bure. Kwa moja ni kujenga mahusiano makubwa kati ya wananchi na serikali yao, na moja ya jukumu kubwa ni wananchi kuwa na imani na serikali yao, na sisi viongozi tupewe dhamana ni kutekeleza wajibu wetu kwa nguvu, ari na upendo wa aina yote kwa watu. Lakini haya majukumu hatuwezi kuyatekeleza kama hatujajua maisha ya kila mmoja, mahitaji ya wana Mangaka, mahitaji ya wana Nanyumbu. Nanyumbu ni wilaya mpya ukilinganisha na Masasi au Tunduru, lakini na imani itaziacha hizo wilaya zilizotangulia, itaziacha kwa kasi mno Nanyumbu. Lakini hatuna miujiza ya kufanya kama hatushikamani, kama hatui wamoja, kama hatutajituma kwenye kazi, na kama hatutakuwa wawezi au wa kweli. Kwa ndugu zangu, Nanyumbu itajengwa na wananyanyumbu. Nanyumbu itapiga hatua kutokana na mahitaji ya wana Nanyumbu. Na niwaombe ndugu zangu wana Nanyumbu, mwache mawazo ya kufikiria leo, mwanze mawazo ya kufikiria miaka 100 inayokuja, miaka 1000 inayokuja. Nanyumbu tuitakayo tunataka iweje? Mangaka tuitakayo tunataka iweje? Ili mtu aliyepita leo atakapokuja baada ya miaka mitatu miwili aikute Nanyumbu au Mangaka imebadilika. Watu wengi huko wanajua, ukiwauliza Nanyumbu hawajui Nanyumbu. Lakini kumbe Nanyumbu ndio wilaya pendwa na wilaya nzuri kuliko wilaya zote za mkoa wa Mtwara. Ndio wilaya rahisi kufikika. Tuna boda nzuri, tuna barabara nzuri ya lami, barabara zingine hawana. Na wala wanazo. Tandahimba wanayo, Nachingwea wanayo, Liwale wanayo, Ruangwa wanayo. Sisi serikali yetu imetupendelea mno, na tutumie rasilimali hii. Tunataka Nanyumbu ambayo itakuwa gumzo la nchi hii. Kila mtu atamani kuja kufanya kazi Nanyumbu, kila mtu anatamani kuja kuishi Nanyumbu. Ni matarajio yangu na wana Nanyumbu, tuione Nanyumbu ambayo mabasi basi zinatoka Dar es Salaam zinakwenda kulala Mtambaswala. Tuione Nanyumbu basi zinatoka Maputo zinakuja kulala Mtambaswala. Tuione Nanyumbu ambayo itakuwa na viwanda vya kutosha kutokana na mazao yetu na ulimo. Tuione Nanyumbu ambayo leo hii haina chuo chochote cha elimu ya juu ya kati, ina vyuo vikuu mbalimbali. Inakuwa na uwanja mkubwa wa mpira, inakuwa na forodha kubwa kule Mtambaswala, inakuwa na hoteli nzuri, inakuwa na maduka makubwa, inakuwa na petrol station nzuri ambazo badala ya watu kwenda Masasi watu wanakimbilia Nanyumbu. Huo uwezo wa Nanyumbu tunao. Sisi kazi yetu ni kuongea, ni kuvuta, lakini utayari uko kwa Nanyumbu. Leo Nanyumbu hii tukitaka tujenge magorofa hata magorofa 20 kwenda juu, tuna uwezo. Ardhi yetu ni nzuri. Leo Nanyumbu tukitaka kwamba eneo lote la mbele ya barabara hii tujenge gorofa 10 10 kwenda, tunalo. Tukitaka viwanda vya kubangua korosho tunao. Lakini Ni ardhi tulionayo ambayo watu wengine watakapoiona taitamani, tuitumie ipasavyo. Moja ni sisi kujituma. Sitegemee Nanyumbu tunaizungumza hii, tutaendelea kwa lazima tujipange kuhakikisha kwamba tunakuwa na chakula cha kutosha. Lazima tujipange vijana wenye nguvu. Mwenyekiti, kuna vijana wengi wenye nguvu, wenye afya nzuri, ambao tukijipanga vizuri, asubuhi anakuwa shambani, mchana uko barabarani. Hatuwezi hiyo ndugu zangu? Hatuwezi? Tunaweza. Tunatafuta ardhi yetu nzuri, vijana wanakwenda asubuhi, jioni wako barabarani, mchana wako barabarani, waendelee na shughuli zao. Ili tunalo, tunaweza kulifanya. Tunaweza kuibadili Nanyumbu hii, watu wakashangaa, wakatamani waondoke kote waliko, wafanyakazi wakatamani waje, wafanyakazi ambao wanakuja bila familia zao, wote wakaleta familia zao. Nanyumbu hii tuitakayo, tunaweza kufanya kikao kivutio kikubwa. Tuna uso mzuri wa wenzetu wa Msumbiji, ambao pale boda tukijenga vizuri, tukawa na maduka mazuri ya kila aina, tukawa na hoteli nzuri, tukawa na ofisi za forodha nzuri, tukawa na stendi kubwa, tukawa na soko kubwa, tukawa na miundombinu ya maji, ya umeme. Na Nanyumbu hii itakuwa tajiri kuliko wilaya zingine tatu. Lakini nimeisoma Nanyumbu haraka haraka kwamba tajiri kubwa ina utajiri mkubwa. Na haya maendeleo hayasubiri kesho, yanasubiri leo. Yanasubiri leo. Ndugu zangu, mmewekea kilo watu wa bodaboda, OCD amezijibu. Wajibu wa polisi ni ulinzi wa watu na rasilimali zao masaa yote 24 popote pale walipo. Wajibu wenu ni kujenga mahusiano mazuri na vyombo vya ulinzi. Hawa polisi wako kulinda maisha yenu. Hawa polisi wako kulinda usalama wenu. Kama taratibu zilipitishwa kwamba tuvae helmet, tuvae nini? Tuweke side mirror, tusipakie mishikaki, tuwe na leseni, tuwe na bima. Ni vyombo vya kisheria, ni vyombo vya kitaratibu. Nyingi vinaweza kutokana na mazingira hii. Yote hii ni kwa ajili ya usalama wako. Ukishalipia bima ukapata ajali, utalipiwa, utafidiwa. Usipovaa kofia au helmet ukapata ajali, hasara ni ya kwako. Polisi kazi yako kuchukua maandishi, lakini umeshapotea, umeshakufa au umepata kilema, na ndugu zako, watoto zako, rafiki zako wanakutegemea. Maisha yako yakoje? Maisha yako yakoje? Ni shida. Lakini vyo popote pale, lugha nzuri. Lugha nzuri kwa kijana, lugha nzuri kwa binti, lugha nzuri kwa mwanadamu, popote pale ni kitu cha msingi sana, ndio mtaji mkubwa sana. Hawa ni wanadamu, hawa wana familia, wana ndugu zao kama sisi tulivyo ndugu zao. Sina uhakika kama ukiwajibu vizuri basi labda tutakuwa na matatizo, si tutakuwa na matatizo. Kama ukajibu vizuri kwa polisi akakuchukulia hatua na matatizo. Lakini shida tumetengeneza kama polisi maadui. Tumetengeneza polisi kama watu wa ovyo. Lakini kumbe kwa ajili ya usalama wetu. Kwa la kwanza niwaombe ninyi, mahitaji yote ya msingi au vigezo vyote vilivyowekwa kwa ajili ya usalama wetu na familia zetu, ili vyombo vyetu viendelee kudumu na tuendelee kuishi vizuri bila ajali, tuzingatie. Ikiwa pamoja na bima, leseni, kuvaa helmet, kuwa na side mirror ni vitu vya muhimu sana. Imeamuliwa kutobeba mishikaki. Hata ukamwambia umembeba mgonjwa, lakini umembeba mwingine sio mgonjwa. Beba mgonjwa na umembeba sio mgonjwa. Anakuuliza askari, unajibu kunywa. Mtafika. Mtajenga mahusiano Ambayo haina tija. Mwambie nimembeba mgonjwa, anaumwa na mkimbiza hospitalini, na kweli polisi akimwangalia nakuta sidhani kama atakuchukulia hatua. Lakini wengine unakuwa nenda zako huko bwana, hamtafika. OCD, hawa ni vijana wako, tusaidiane, tujenge misingi na mahusiano mazuri hawa, kwa sababu ulinzi wa Mangaka, ulinzi wa Nanyumbu unategemeana ushirikiano wa ninyi na vyombo vya ulinzi na usalama ambao ni polisi, kwa sababu swala la ulinzi na usalama wa taifa letu ni la kila Mtanzania, sio la polisi peke yake, ni la kila Mtanzania na hasa mzalendo. Tujione sisi wana Nanyumbu, wana Mangaka, tuitengeneze amani. Amani haiwezi kutengenezwa na polisi hata siku moja, itatengenezwa na wana Mangaka. Kwa kila mtu kumtambua tabia yake, kwa kila mtu kumtambua rafiki yake, jirani yake. Mimi nikitembea na mwizi, anapotafuta mwizi mimi nitaki. Kwa hiyo ndugu zangu, ndio maana nimesema tumezungumza vitu wazi, lakini vitu hivi vinatengenezeka, vinafanyika. Sisi tukitangulia kujiheshimu. Mtu anasema tangulia kituoni. Kwani ukitangulia kituoni kuna shida gani? Eti amesema tangulia kituoni, kuta umetoka kutangulia kituoni umetulia. Kuna shida? Lakini nakwambia tangulia kituoni, wewe mimi siendi. Mnaanza kutunishana misuli. Nani atashindwa? Nani atashindwa hapa? Nani? Naam? Boda boda atashindwa. Sasa kwa nini ukubali kupoteza kibarua chako kinachokuingizia kipato kinachofanya uishi? La kwanza tutangulie kutambuana sisi, kuonyana, kuwa walimu wa kila mmoja. Mnapokaa kwenye makundi yenu, waambie wana, wewe tabia yako unaofanya bodaboda mwenzetu sio nzuri, haiwezi kutusaidia, haiwezi kutufikisha popote. Unaweza kushangaa na nyumbu hii, unaweza kutembea masaa 24 uko salama bila matatizo yoyote. Na wanaoiba bodaboda zenu ni miongoni mwetu sisi wenyewe. Hatoki mbali, anaweza kutoka Masasi kuja kuiba bodaboda? Haiwezekani. Anayekuibia ni yule anakuchora rafiki yako wa karibu, anayekujua tabia zako, anayekujua matendo yenu. Ndio maana kama nimesema, ukiwa na rafiki mwizi, na wewe ni mwizi. Kwa kila mtu amchunge mwenzie kuona kwamba ni askari wa mwenzie kwa ajili ya matendo bora, au mwalimu wa mwenzie kumwelimisha nini wajibu wako kufanya. Nategemea polisi OCD utawaambia vijana wako na wenyewe waendelee kuwatendea haki hao vijana. Wanapokuwa na makosa ya kawaida, mnajua namna ya kuchukua, lakini makosa ambayo yanavuka sheria taratibu, wachukulie hatua bila kuona, kwa sababu usipochukua hatua, amani itavunjika. Amani ikivunjika, mali zenu haziko salama. Kama mali zenu haziko salama, uhai wenu hauko salama. Kwa hiyo mimi la swala la ulinzi na usalama hilo, na tujifunze kuongea vitu ambavyo vya kweli, tusiongee kwa jazba, tuongee kujifunza, kuelimishana, ndio tunaweza kufika pamoja. Mtoa ardhi juu ya viwanja vilivyopima stendi, kama kweli mnarudishia hela zenu wananchi, warudisheni haraka. Na ninyi wananchi, tafuteni risiti zenu, pelekeni. Bila kupeleka risiti huwezi kulipwa. Utalipwa difference na kwa atalipa hapa, atakiulizwa na mkaguzi mkuu kwamba ulilipa kiambatanisho kiko wapi, utasemaje? Kwa lazima kiambatanisho ambacho ni risiti uliolipa, jitahidi upeleke ulipe, itakuwa ni rahisi zaidi. Lakini swala la guta, hamwezi kukaacha halmashauri eti kwa sababu gari limeenda kufanya zingine, wananchi waende. Kipindi kinakuja cha mvua, najua maembe yanapokuja mlipuko wa afya unakuwa mkubwa sana, magonjwa yanakuwa mengi sana. Mtafute njia mbadala ya kuhakikisha kwamba hilo tatizo mnalitatua haraka, ili wananchi waweke sehemu, wapate sehemu ya kuweka takataka. Kama hiyo mnada ambao mnategemea kufungua, basi inapofika mwishoni mwa mwezi ambapo ni tarehe za mwisho, ifunguliwe haraka ili Ili mtu atakayeshinda apewe hiyo kazi na muisimamie kwa haraka kuhakikisha kwamba hii kazi itaenda ilivyo. Ndugu zangu wana Nanyumbu, tunategemea kuifanya Nanyumbu kama alivyosema iwe halmashauri bora kuliko halmashauri zingine. La kwanza, lazima mpango wa kuendelea kupima maeneo mruhusu uendelee, lakini kwa masharti kuu matatu. Najua maeneo yote yatakayopimwa ni ya wananchi, na tunataka halmashauri yetu itanuke, ipige hatua. Halmashauri iendelee kupima ardhi. Kama ekari yako mheshimiwa, una ekari 10 ambazo ardhi inapima, wanasema tunachukua ekari 7, 3 wanakuachia. Kubaliane sisi wenyewe, 7 zile wanazochukua wakupe fidia mapema iwezekanavyo. Maana Yanga, mbona usikitike? Au naenda kinyume? Kwamba kama ardhi halmashauri inachukua ardhi, afisa ardhi, kama mnapima ardhi ya wananchi, zile ekari mnazochukua kama ni ekari 7, mkipima wapeni fidia mapema iwezekanavyo. Kaka. Lakini la pili, zile ekari 3 ambazo namwachia mwananchi apewe haki yake mapema iwezekanavyo. Wananchi, mbona mmenuna? Au nakosea? Au msipewe hati? Mpewe hati mapema iwezekanavyo. Lakini mkishapewa hati, halmashauri lazima ionyeshe kwamba hapa walipochukua au walipokuachia wanataka kufanyia kitu fulani, labda wanataka kujenga ghorofa, wakupe uamuzi huu mtatu. Uamuzi wa kwanza, ile eneo kama utamuuzia mtu mwingine sawa, ni wewe kwa ekari zako hizi ngapi? 3, ambazo tayari una nini? Una hati. Uamue kumuuzia mtu mwingine ambaye atakuja kuwekeza pale. La pili, useme nitajenga mimi mwenyewe. Nitajenga mimi mwenyewe. Kama una uwezo wa kujenga wewe mwenyewe, jenga. Lakini kwa muundo au kwa mfumo wa halmashauri ya Mangaka waliosema tunataka hapa labda tunajenga ghorofa hii yenye ghorofa 5 au jengo la aina hii. Kama una uwezo uza. Kama huna uwezo kuuza, ingia ubia. Kwamba mimi bwana, ramani yangu hii. Hapa halmashauri imesema tunataka ghorofa 5. Jenga ghorofa 5 mwekezaji, mimi labda niachie ghorofa 2, floor 2. 3 za kwako. Wewe unakula mpunga kwa jengo limejengwa pale. Kazi yako kupokea ni mpunga. Kuna ugomvi hapo? Utachagua haya matatu. La kwanza, kama una uwezo wa kuuza, uza. La pili, kama una uwezo wa kujenga wewe mwenyewe, jenga. La tatu, kama una uwezo wa kuingia ubia na mwekezaji kwamba mimi nataka hapa jengo langu hili, nataka halmashauri imesema najenga ghorofa 5, ghorofa 3 za kwako, ghorofa 2 za kwako, kadri mnavyokubaliana. Kwa hata wewe ukienda kukaa huko wapi Nanyumbu, lakini kila mwezi unakuja kukinga mpunga wako. Au ukitaka kuishi mle kwenye ghorofa ni la kwako. Lakini ndio dalili, alama ya kuibadilisha Nanyumbu tuitaka. Nimeeleweka? Safi. Lingine, hii barabara zitawekwa taa, si ndio? Zitawekwa taa kuanzia polisi mpaka wapi stendi, si ndio? Kwa kuanzia. Lakini nafikiri kadri tunavyokwenda zitakwenda mbali zaidi, zitakwenda mbali zaidi. Tunaweza kukubaliana sisi kupendezesha mji kwamba mtu yoyote sasa anaojenga nyumba ukingo wa barabara ajenge labda ghorofa, ajenge ghorofa.
Linakuja nalo lile lile kwamba kama hii jengo tunataka ijengwe ghorofa, huyu mwenye nyumba anasema hii ghorofa ataijenga mimi mwenyewe, ana uwezo wa kujenga, haki yake ya msingi, afsari haki yake ya msingi, lakini bora mmeweka ramani yake, anataka jengo lile hili na hili, ataamua mwenyewe. La pili, anasema mimi nauza huduma za maji, kazi yake ni kuingiza ndani. Lakini wakati huo halmashauri imeshatenga tayari maeneo hayo, kuna soko, labda kuna shule na vitu vingine vyovyote, au maduka na wamepanga, vinapangwa. Ndio lengo la kutaka kuifanya hii Mangaka au Nanyumbu kuwa ya kisasa kuliko miji mingine yoyote iliyoko ndani ya kusini mwa mkoa wa Kusini. Tunataka tufanye hivyo ili kuondoa dhuluma ambazo sehemu nyingi inatokea kwa dhuluma wananchi. Mwananchi ananyang'anywa, hajui hatima yake. Mwananchi alikuwa na ardhi nzuri, anakufa maskini. Kwa mwananchi unaweza kupata huduma mambo makubwa hilo. Unapata fidia eneo lile ulilochukulia halmashauri. Unapata hela ya kuuzia eneo lile ambalo wewe umebakiwa na serikali. Serikali imekubakiza. Padogo hapo. Au unaposema Nanyumbu tunaitaka sasa inabadilika na kubadilika mwenyekiti. Uongo. Lakini lingine ndugu zangu, sio kwa leo lakini tujiandae. Hili Jangwani pale soko, pale soko. Soko liko
Hapa nyuma, hapa ndo Jangwani.
hapa ndio Jangwani. Soko liko hapa. Mbele ya safari. Halmashauri itajenga soko kubwa. Itajenga soko kubwa. Juzi nilipokuwa naongea na mheshimiwa diwani na saa 8 nimefika Dodoma. Akasema nimeliona soko la machinga Dodoma. Basi na sisi tujiandae kufanya mabadiliko makubwa kwa na soko kubwa. Sasa hivi hatuwezi kusema muondoka, mtaondoka kwenda wapi? Tumewatayarishia wapi? Tumewajengea? Tunataka sehemu tutakapowapeleka kuna choo, kuna maji, kuna umeme, kuna miundombinu imekamilika. Afisa ndio tutakapowapeleka tukapoamua miundombinu imekamilika, sio unakwenda kwenda kichakani. Anacheka mshikaji. Sehemu ambayo mamalishe wapo, tumetengewa sehemu ya kwenda kupikia. Mji tuache unaanza kukua, unaanza kupendeza. Kubwa lingine, nimeisikia BBT. Uingereza wanaita Building Better Tomorrow. Kwa Kiswahili sio tufanyaje? Kwa Kiswahili tunafanya Building Better Tomorrow. Iliyoanzishwa na serikali kwa ajili ya vijana wao. Naam?
Tujenge kesho iliyo bora.
Jenga kesho iliyo bora, jenga kesho iliyo bora. Serikali iko kwenye mkakati mkubwa, inaanza kwenye mkakati mkubwa. Imetafuta maeneo makubwa, imewachukua vijana kwenda kule na kuwawezesha kwenda kujitegemea. Nanyumbu haipo. Nanyumbu na sisi tulitaka tuifanye jenga kesho iliyo bora ya Nanyumbu. Jenga Nanyumbu iliyo bora. Tunataka tutafute eneo kama ekari 2000 za kuanzia. Kama ekari 2 za kuanzia ambazo tutazigawa kwa vijana. Tutazigawa kwa nini? Kwa vijana. Na sisi tutajitahidi ingalau tusaidie kuondoa visiki au miti ile. Kijana atakachotusaidia ni kwanza kulima tu. Lakini pembejeo za kilimo, mbegu na kadhalika tuchangie sisi. Tuchangie sisi. Kwa mtu tutaanza labda mtu kuanzia ekari, tutagawa ekari 5 5 5 5 5 5 5 5 5 5. Lakini tutaangalia kwa kijana ambaye yuko tayari kulima, yuko tayari kufuga. Kuna mradi wa mifugo.
Mfuko vijana mtafundishwa vile vile, tutaiomba wizara. Ananunuliwa ndama, unamnenepesha ndani ya miezi mitatu ameshakuwa, kama ulinunua ana kilo 70, ana kilo 800 ndani ya miezi mitatu unauza.